Mhashamu Baba Askofu Michael, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa sana viongozi wa serikali mlioambatana na mkuu wa wilaya, Baba Paroko, wapendwa sana watu wagonjwa, wapendwa wahudumu wa afya wa hospitali ya Kwak, wapendwa mapadi, masista, mafrateri na wananchi wote mlioko mahali hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa namna ya pekee nianze, kabla sijasoma ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu, nianze kwa kumshukuru sana Baba Askofu wetu Michael kwa kukubali ombi la maaskofu la kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya 28 ya siku ya wagonjwa duniani. Baba Askofu na jimbo lako, pokea shukrani za dhati kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunawashukuru wote mlioshiriki katika maandalizi haya, na kwa upande wa serikali tunawashukuru kwa kuwa pamoja na Baba katika maandalizi haya. Sasa nisome ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu katika kuadhimisha siku hii ya wagonjwa duniani. Kwa siku ya 28 ya wagonjwa duniani mwaka 2020, tarehe 11 Februari mwaka 2020. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wapendwa kaka na dada, maneno ya Yesu, njooni kwangu ninyi nyote mnaoteseka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko, Mathayo 11:28, yanatuonesha fumbo la neema ya Mungu lililofunuliwa kwa wale wanyenyekevu na kutoa nguvu kwa wale waliochoka na kukata tamaa. Maneno haya ya Yesu yanadhihirisha mshikamano wa mwana wa mtu na wote wanaoumia na kuteseka. Ni watu wangapi wanateseka kimwili na kiroho? Yesu anamhimiza kila mmoja anayeteseka amwendee, njoo kwangu, na anawaahidi furaha na pumziko. Yesu anaposema hivyo, anao mbele yake watu anaokutana nao kila siku katika mitaa ya Galilaya. Watu wengi wa kawaida, maskini, wagonjwa, waliotengwa na jamii na kukandamizwa na sheria na mifumo ya kijamii. Watu hawa daima walimfuata kusikiliza neno lake, neno lililoleta matumaini. Kwa siku hii ya wagonjwa ya 28 ya wagonjwa duniani, Yesu anarudia maneno haya kwa wagonjwa walioonewa na maskini, kwa kuwa wanatambua na kumtegemea Mungu, na katika hali ya mahangaiko ya mahitaji wanahitaji uponyaji wa Yesu. Yesu hatoi masharti kwa wale wote waliojeruhika, wanaoteseka na walio dhaifu, bali anawaonyesha huruma, faraja na furaha ya uwepo wake nao. Anatizama roho zilizopondeka kwa macho ya ndani yanayotazama moyo wa kila mmoja. Anatazama mioyo ya wanaoteseka kwa roho ya kujali, akimkumbatia atesekaye alivyo, kila mmoja bila kubagua hata mmoja, bali akimkaribisha kila mmoja ashiriki maisha yake na aonje upendo wake. Ni kwa nini Yesu anakuwa na hisia hizi? Njooni kwangu ninyi nyote mnaoteseka, nami nitawapa pumziko. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alipitia safari hiyo na akapata huruma ya Baba yake. Hakika ni wale tu waliowahi kupitia mateso walio na msukumo wa kuwafariji wengine. Kuna aina nyingi za mateso makubwa: magonjwa yasiyopona, magonjwa ya kiakili, magonjwa yanayohitaji tiba shufaa, aina mbalimbali za ulemavu, magonjwa ya watoto na magonjwa ya uzee. Zipo nyakati ambazo tunakosa upendo Kwa namna ambavyo tunaishi na watu hawa wahitaji. Kinachohitajika kutoka kwetu ni namna ambayo tunamwendea mgonjwa. Kwa wenye magonjwa yasiyopona, kinachotamaniwa na mtu mgonjwa sio kwenda na kumtibu tu, bali kwenda kupenda, kujali, kutia moyo, tukimwona mgonjwa katika ukamilifu wake, akihitaji si tu matibabu ya kimwili, bali pia mahitaji mengine ya kiakili, kiroho na kijamii. Wakati wa ugonjwa, mgonjwa sio tu anaogopeshwa na kupungua kwa uzima wake kimwili, bali pia anaogopeshwa na namna ambavyo ugonjwa wake unavyoathiri mahusiano yake, akili yake na uhusiano wake na muumba wake. Kwa sababu hiyo, pamoja na matibabu na msaada, mgonjwa anahitaji uwepo wetu na upendo wetu. Kwa maneno mengine, mgonjwa anahitaji upendo. Pembeni mwa kila mgonjwa ipo familia. Familia ambayo ina maumivu na inaumia kutokana na kuumwa kwa mwenzao, hivyo nao wanahitaji faraja na msaada wetu. Wapendwa kaka na dada mnaoumwa, ugonjwa wenu kwa namna moja unawafanya muwe miongoni mwa wale wanaoteseka na kuelemewa na mizigo. Hivyo kuvuta macho na moyo wa Yesu. Kwa yeye mtapata mwanga wa kuangaza nyakati zenu za giza na tumaini kutuliza mahangaiko yenu. Yesu anawahimiza, njooni kwangu. Katika yeye mtapata nguvu kukabili hofu zote na majibu kwa maswali yanayokuingia wakati huu wa usiku wa giza la mwili na roho. Kristu hakutupa maelekezo ya kidaktari, bali kupitia mateso, kifo na ufufuko anatuweka huru kutoka vifungo vya uovu. Katika hali yako ya mateso, hakika unahitaji sehemu ya kupata pumziko. Kanisa linatamani kuwa nyumbani kwa Msamaria ambaye ni Kristo, Luka 10 mstari wa 34. Yaani nyumba ambapo unaweza kukutana na neema ya Kristo inayojidhihirisha kwa ukaribu, ukarimu na msaada. Nyumbani hapa utaweza kukutana na watu ambao waliponywa katika udhaifu wao, kupata huruma ya Mungu, wakatusaidia uweze kubeba msalaba wako na kuwezesha mateso yako yawe na mtazamo mpya. Utaweza kupata nje ya ugonjwa wako na kuona mbali zaidi kwenye mwanga mpya na nguvu mpya katika maisha yako. Jukumu kubwa la kutoa faraja kwa kaka na dada zetu wagonjwa linafanywa na wahudumu wa afya, madaktari, manesi, viongozi na wataalamu wa hospitali, wasaidizi na wahudumu wa kujitolea. Nasema asante kwa utaalamu wao. Wanaweza kuwafanya wagonjwa wahisi uwepo wa Kristo aliye wafariji na kuwatunza wagonjwa na kuponyesha kila maumivu. Wanaonesha ni namna gani ilivyo kweli kuwa pale tu faraja na pumziko la Yesu linapopokelewa, tunaitwa kuwa faraja na pumziko kwa kaka na dada zetu, kwa unyenyekevu tukimwiga Mwalimu. Wapendwa wataalamu wa afya, tukumbuke daima kuwa uchunguzi, kinga, matibabu, tafiti, matunzo na utengamano tunazotoa ni kwa ajili ya mtu mgonjwa, na nasisitiza mtu mgonjwa. Hivyo ndiyo dhana sahihi badala ya mgonjwa. Katika kazi zenu daima mkazeni kuenzi thamani ya mwanadamu na uhai wa kila mtu, na kukataa kwa namna zote njia za kusitisha uhai, msaada wa kuua au kusitisha uhai hata katika ugonjwa usio na matarajio ya kupona. Mnapokabiliwa na kutoona ufumbuzi wa changamoto za ugonjwa na njia za uchunguzi zinaposhindikana kutoa majibu, muwe tayari kukubali kuwa zipo changamoto zinazozidi upeo wa kisayansi.
Tukumbuke kuwa maisha na uhai ni matakatifu na ni ya Mungu, na kuwa hakuna awaye yote ana mamlaka ya kuyachezea atakavyo. Uhai ni lazima upokelewe kwa upendo, ulindwe, uheshimiwe na utunzwe tangu mwanzo wake hadi mwisho wake. Akili ya kibinadamu na imani kwa Mungu aliye chanzo cha uhai vinataka hivyo. Pale inapobidi kufuata dhamiri inayokataa kutii lililo kinyume na ndio kwa uhai, ni uamuzi sahihi zaidi. Utaalamu wenu ukiimarishwa na ukarimu wa Kikristo utakuwa ndiyo huduma bora zaidi inayoweza kutoa kwa ajili ya kulinda haki za kweli zaidi za kibinadamu, haki ya uhai, haki ya kuishi. Pale ambapo huwezi tena kuponyesha, bado unao uwezo wa kutoa uangalizi na aina nyingine za huduma na uponyaji kwa matendo yatakayomfanya mgonjwa aonje faraja na kumpunguzia maumivu. Kwa bahati mbaya, katika baadhi ya mazingira ya vita, wataalamu wa afya na taasisi zinapopokea na kusaidia wagonjwa hushambuliwa. Kwa baadhi ya maeneo vile vile, mamlaka za kisiasa hujaribu kuwarubuni wataalamu wa afya kwa ajili ya manufaa yao, hivyo kuwanyima wahudumu wa afya uhuru wa kutenda kadiri ya miiko ya utaalamu wao. Kuwashambulia wanaojitoa kwa ajili ya wanaoumwa na kuteseka katika jamii hakuna faida kwa yeyote. Kwa siku hii ya 28 ya wagonjwa duniani, na wafikiria kaka na dada zangu ulimwenguni kote wasioweza kupata matibabu kwa kuwa wanaishi katika lindi la umaskini. Kwa sababu hiyo, naziomba taasisi za afya na viongozi wa serikali ulimwenguni kote wasiache kutenda haki kwa hawa wahitaji kwa kisingizio cha ukosefu wa fedha. Ni matumaini yangu kuwa kwa kuzingatia kanuni ya mshikamano na ugatuzi, juhudi zitafanyika na kwa kushirikiana kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata matibabu kwa ajili ya kurudisha afya zao. Natoa shukrani za dhati kwa wote wanaojitolea kuwahudumia wagonjwa katika mazingira yenye changamoto, wakimwona Yesu aliye Msamaria mwema kwa matendo yao ya huruma, upendo na ukarimu kwa wagonjwa. Kwa Mama Bikira Maria, afya ya wagonjwa, na wakabidhi wote waliobeba mzigo wa wagonjwa pamoja na familia zao na wahudumu wote wa afya, kwa ahadi ya kuwakumbuka katika sala zangu, na wapa baraka za kitume. Kutoka Vatican, tarehe 3 Januari mwaka 2020, katika kumbukumbu ya jina takatifu sana la Yesu, Francis.